Pride.
Kihomwe, unasikia alimkamata yuko hapo. Nilikuwa naomba kumuona. Akasema huyu sijui, nadhani ngoja kwanza tuulize. Wakaanza kuita pale, Alex, Alex, hakuna. Alex, Alex, hakuna. Basi wale mahabusu wengine mwe ndani akasema mbona huyu hayupo? Amechukuliwa sio na nani hapa, naona ametoka. Nikasema sasa jamani, nani kwani alishika faili nani? Mimi nataka nijue ili niweze kwenda kumuona huyu kijana wangu. Wakasema sasa shika faili hili, ametoka. Ametoka. Na sisi hatujui kabisa habari za huyu aliyeshikwa. Kwa hiyo labda sasa sijui tufanyeje. Nikasema sasa nyinyi mnanishauri nifanye nini? Kwa sababu huyu yuko mikononi mwenu. Sasa mimi nifanye nini ili niweze kumuona na nimsaidie? Kwa sababu naambiwa amepigwa sana na ameumizwa, hata kula hawezi kula. Wakaniambia sasa, ili mzee, sisi hatuwezi kukusaidia kwa sababu sio sisi wahusika. Mhusika angekuwepo hapa ndio angetueleza vizuri. Sasa mnanishauri nini? Wakasema wewe sasa tunaomba uje Jumatatu, sababu Jumatatu tutakuwa wote tuko hapa. Kweli mimi nilitoka pale saa 11 jioni. Nilitoka pale polisi, nikampigia simu yule kijana wangu kule Dar es Salaam, nikampigia na dada yake Grace kwamba wamesema twende tu Jumatatu, lakini mimi mwenyewe sikufanikiwa kumuona na wala sijui hali yake ikoje. Basi mimi kweli jana kumekucha asubuhi nimeenda kanisani saa 5 nikaenda pale kwenda tena kwenda kuwaulizia, jamani, huyu kijana wangu naweza nikampata leo au mimi mnajua yuko wapi? Wakasema sisi hatujui kabisa, uje tu kesho Jumatatu. Ndio sasa mimi kweli nimeamkia kule, mpaka muda wote huu nilikuwa mimi niko kule na wasubiri hawa kutoka hapa kwa sababu nisikia dada yake amekuja. Nikasema basi tuwe wote pale tujaribu kuwahoji watuonyeshe huyu mgonjwa wetu yuko wapi, huyu mtoto wetu yuko wapi. Ndio wakaniambia kwamba baadaye nimesubiri kaona, nikawapigia simu kijana wangu mmoja, nikamwambia yuko wapi? Akasema tuko nyumbani hapa. Nikasema jamani, mimi nawasubiri huku. Ndio akasema njoo kwanza hapa. Msimamo wa familia ni kwamba ni hivi, ndio maana nilikuwa nasema ni lazima sisi tukishaenda pale, kama nilivyoshauri ndugu yangu, tukienda pale watuonyeshe huyo mtoto wetu yuko wapi. Na baada hapo wameshatuonyesha, sisi hatutachukua huu mwili wa marehemu, ni mpaka ufanye uchunguzi wa kitaalamu tujue amekufa kitu gani, ndipo tutakubali sasa kusema okay, ni tunaipeleka hii kesi mahakamani au tunafanya nini, sababu hii tayari ni kesi, hatuwezi kulifumbia ili hata kidogo. Mtu wewe unamkamata, sheria zipo, kwa nini umpige mpaka anakufa? Na kwa nini ukae naye siku wiki mbili? Sasa hivi naambiwa kumbe wiki mbili amekaa mahabusu. Sasa ni utaratibu huu? Si utaratibu hata kidogo. Kwa hiyo tunataka serikali ituambie kwamba utaratibu wa namna hii yeye unakubalika.
Sikuwahi kupata taarifa hii, lakini nashukuru nyinyi watu wa haki mmekuja. Ni matumaini yangu na chama changu kwamba tutapata jibu sahihi chanzo cha kifo chake. Taarifa ya polisi kumkamata hapa na taarifa ya mapokeo hospitalini kwa daktari. Haya yatatupa sisi chama na familia unafuu wa kujua tatizo la vijana wetu. Na hili tatizo naomba mtusaidie nyinyi watu wa haki, kwa sababu vijana wetu amekufa bila sababu yoyote na alikamatwa hapa bila kuwepo na mwongozo wowote. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hana, namuuliza. Balozi hana, wamekuja kudaka kama majambazi tu. Wale ilikuwa majambazi polisi. Hawakumchukua mtu yeyote hapa kwenda naye kule, kwenda kushuhudia kitu gani wamemchukulia. Tunakuja kupata jibu amekufa.
Kwa ndani alikuja kuchukuliwa hapa usiku kama wiki mbili, na mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo nikasema nikirudi nitakuja kumuona. Basi tulikuwa tunaendelea kuwasiliana na waliokuwa wanakwenda polisi, lakini walikuwa wapewe ushirikiano wala walikuwa hawajai kwenda kumuona. Yaani wanaambia tu hawezi kutembea, mwacheni tu chakula. Basi wanarudi. Na kisha tena naulizia hali inakuwa ni hivyo hivyo. Mpaka juzi nikapigiwa na kijana mmoja anaitwa Emedi, simjui. Ananiambia dada uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam.
Unakuja Iringa? Nikamwambia nakuja, naondoka kesho, ambayo jana. Jana nikiwa njiani nilipigwa na dada mmoja, na hisi sijui hapa sijui. Akasema dada uko wapi? Nikamwambia niko njiani ndo nakuja. Akasema jitahidi uje kwa sababu nasikia Alex amepelekwa hospitali. Nikasema kama amepelekwa hospitali basi atakuwa anaumwa, wameona mtoto ampeleke hospitali. Kumbe anapozungumza hivyo nahisi alikuwa ameshafariki. Ni kupigwa, hakuwa anaumwa wala ninaua, tunawasiliana naye mara kwa mara. Ndio anakaa hapa nyumbani kwa ajili ya kuangalia nyumba hapa.
Nipigia simu ni mamangu mdogo huyo hapo, Mama Fitina. Aliponipigia akasema uende hospitali pale ukamwangalie anaumwa. Nikasema haya, nikaenda kweli hospitali. Nilipofika hospitali nikaenda hodi 10 nikakosa. Nikarudi huku mahodi haya ya jirani ya huku mwanzoni huku nikakosa. Mmoja akaniambia nenda kule mapokezi. Nikaenda kule mapokezi. Nilipoenda kule mapokezi nikafika pale nikauliza, wakasema jina la Alex halipo. Nenda pale utaona, kama unaenda mahakamani utaona pana maandishi mekundu. Basi nikaenda nikakuta kijana mmoja pale amekaa. Alipokaa yule kijana nikamuuliza, akasema nenda waulize hao manesi. Nikaenda nikawakuta wale wa manesi wa kijana mmoja na msichana mmoja. Akaniambia unauliza Alex? Nikasema ana miaka mingapi? Nikasema kwa kweli miaka sielewi vizuri maana sikaagi naye. Basi akasema aliyobondwa miguu. Nikasema naona huyo huyo na mikono na mkono, ana mkono. Akasema Akasema haya, huyo mtu amekufa, hakunywa hata dawa, amekufa, yuko mochari. Nikarudi tena polisi, jamani, yule mtu mliomweka ndani wamesema amekufa, sasa nitafanyaje kwenda kuona maiti yake? Yule askari akasema ngoja hapa, njoo sunguka kwa wale waliowekwa mahabusu. Wakawauliza wale waliowekwa mahabusu, jamani, Alex huku yupo? Wakasema Alex walimchukua juzi wakampeleka Ipogolo. Ipogolo haya. Akasema bwana mama, nenda ukae hapo nje niendelee kuwapeleleza hawa waliokuwa mahabusu. Nikatoka kweli nikakaa nje. Nilipokaa nje wakasema basi uende tu pale mochwari, utaenda kuwaomba wale wa mochwari ili kusudi uone maiti. Haya, nikarudi nikafika pale ndo akawa na mama amefika, tukaenda tukaangalia yale maiti kweli tukayakuta. Tulipoyakuta tukarudi tena kituoni, nikaenda tena nikamkuta askari. Nilipomkuta yule askari akasema kaa hapa, mimi ngoja niingie ndani. Akaingia ndani. Alipoingia ndani akakaa, akatoka, akasema njoo tuongee hapa nje. Toka, nikatoka. Akanieleza Alex alikuja kulazwa hapa akiwa anaumwa tumbo, alikuwa anaharisha sana, na njia ya haja kubwa ilisiba. Nikawauliza, sasa nyinyi mlimweka mahabusu akiwa mtu anaumwa? Akanijibu kesi yake ilikuwa mbaya sana ya kubaka. Nikasema pamoja ilikuwa kesi mbaya ndio mnamweka mtu akiwa anaumwa? Akasema hivi kwamba ile kesi haikuruhusiwa atoke. Nikasema sasa tufanyeje? Akasema tufanye, bahati mbaya amesha kufa, sasa tutafanyaje? Nikasema sasa tungekosa kuja huku mungetuambia saa ngapi kutoka asubuhi? Akasema hivi kwamba tulikuwa tunatafuta wanandugu, tulikuwa hatuelewi wanandugu.
Nikasema kwani yule aliyokuja kumwekea zamana hamkuchukua namba zake? Akasema tunazo, huyu hapo chini, huyo Ngole, huyo hapo chini tunazo. Nikasema sasa kwa nini msimpigie yule atutaarifu kwamba huyu mgonjwa ana hali mbaya? Akasema haa, sawa mama, kilichomwagika akirudi sijui nini, sikuelewa vizuri.
Pale kituoni nikamkuta polisi mmoja anaitwa Costa. Nikamuita. Nilivyomuita yule Costa akaniambia Alex tulienda kumchukua saa 8 za usiku. Nikamuuliza alikuwa na tatizo gani? Akaniambia si unajua tena huyo ana mambo mengi Alex. Nikamwambia wewe si unamjua Alex? Akasema ndio, mimi Alex namfahamu, lakini kuna mimi najua Alex anachezaga kamari na nini. Nikamuuliza mbona Alex sio mwizi? Ana tatizo gani? Akawa naye anasema bwana, ukitaka msaada mkubwa muone mkuu wa upelelezi wa wilaya ndio atakusaidia. Hapa kituoni hakuna askari yote atakaye kusaidia. Nikamuuliza huyo Costa, hiyo ofisi ni ya mkuu wa upelelezi ya wilaya mimi sifahamu, naomba unipeleke. Akanipeleka mpaka kule kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa wilaya. Akaniambia huyo hapa utaongea naye basi, kaa hapa nje afu utaingia ndani kuongea naye. Akatoka, alikuwa anaongea na mtu yule mpelelezi wa mkuu wa wilaya. Nikaingia. Nilivyoingia akaniambia una shida gani? Nikamwambia na shemeji yangu nimekuja kumthamini, naomba unisaidie. Akaniambia nenda dirisha namba 3, nenda kaombe faili. Nikaenda dirisha namba 3 kwenda kuomba kama napata faili. Nikaenda pale dirisha namba 3, akaniambia bwana, hapa inabidi uende dawati. Hii kesi inaonekana iko dawati kule ofisi namba 3. Nikatoka kule ofisi namba 3 nikaenda mpaka kule dawati. Kwenda kule dawati nikawa nawasiliana na jirani mwenzangu jina lake Peter Mwaniwa. Akaniambia onana na askari mmoja hapo, alinitajia jina yake Salum. Akasema onana na Salum hapo atakusaidia. Salum yule akajitahidi. Kuna dada mmoja yuko dawati, ni mtu mzima, sijui ana cheo pale. Akasema huyo Alex haitakiwi leo alale, mjitahidi leo leo mumtoe, kama watu wamekuja kumdhamini basi mjitahidi leo leo atolewe. Yule Salum akasema mimi bwana, kama wewe unaondoka ili swala mimi sitaweza, itabidi niwasubiri nyinyi mje kesho, maana ilikuwa mida imeenda kama saa 12. Yule Salum akakataa kabisa, akasema bwana, kwa hili swala niona imeshashindikana, uje kesho. Kesho yake tena tukaanza na moja. Nikarudi tena pale pale dawati. Akaja dada mmoja na mwenzake, mfanyakazi mwenzake wa kiume. Wakatoka wakaenda kule ndani mahabusu. Wakaenda kumwangalia, wakasema ngoja tukamwangalie tupate hata maelezo kidogo ya Alex kusudi muweze kumdhamini. Kwenda kule wakasema bwana, hili swala sisi hatuna uwezo nalo, inabidi mpaka bosi wetu. Bosi wetu tumempigia simu, tumeshamjulisha, anakuja yuko mkoani hapa. Kwa kidogo nikaona gari yake inaingia ile cruiser, nikamfuata nikamwambia mkuu, nimekuja kwa ajili ya swala lile la jana. Akasema twende ofisini. Kufika ofisini nikakutana ndo na kina Nasoro, maskari wote nao wajua. Wale wakina Nasoro wakasema bwana, hili swala bwana tuachie sisi. Sisi ndio tutakayo. Akamwambia yule mtu ni mgonjwa kule ndani na si hali yake sio nzuri. Wakasema yule anajifanyisha tu. Nilikuwa naongea na wale maskari wakina Nasoro na wenzake. Huyu mtu anajifanyisha tu. Sisi tunataka tujue mpaka mwisho wake. Sisi hatutamwacha na tunaomba wewe sasa hivi, kuanzia sasa hivi hapo wewe naomba uondoke, usirudi tena.
Kufia mahabusu, alipata dharura ya kuumwa, alijisikia vibaya. Ni wale ambao wana matukio yalikuwa ya unyang'anyi na ubakaji kule Tumaini, yani Iringa University. Ubakaji na unyang'anyi. Sasa akawa na yuko mahabusu anasubiri kupelekwa mahakamani, lakini jana akasema anajisikia vibaya, pressure ndio ilishuka, pressure nani sukari.
Mm.
Kwa hiyo alifia hospitali. Ila sasa watu ndio wanaiconvert. Nasubiri postmortem hapa ili basi niwape nani hiyo muipate vizuri.
Eh. Kwa
Kuchukua mwili bila kufanya uchunguzi. Ni kweli kuna mkanganyo kwa kweli. Na nasubiri ndio wameshaenda saa hizi, wana ndugu alichelewa kidogo lakini wameshaenda.
mm.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.